Karibu Gilly Bonny Online TV. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike.
Ukweli ni kwamba Diamond Platnumz anaendelea kutikisa anga za kimataifa sasa hivi katika muziki wa Bongo Flava na hakika anawakilisha vyema Tanzania. Kitu kizuri ambacho natamani nikufahamishe ni kwamba msanii huyu wa Bongo Flava anayekwenda kwa jina la Diamond Platnumz amepatiwa tuzo na lebo ya Universal Music Group UMG. Ilikuwa ni Oktoba 27 mara baada ya wimbo wake Marry You aliyomshirikisha mkali Ne-Yo kufikisha mauzo ya platinums 6, hivyo kumfanya kuwa msanii wa kwanza Afrika chini ya lebo hiyo kufikisha idadi hiyo ya mauzo. Ni hatari kabisa. Leo nimekuwa msanii wa kwanza wa Kiafrika aliyosainiwa Universal Music Group kufikisha mauzo ya nyimbo yake platinum mara 6 mfululizo kupitia nyimbo ya Marry You niliyomshirikisha Ne-Yo. Kwa niaba ya timu yangu na Ne-Yo, tungependa kuwashukuru mashabiki na media zote ulimwenguni. A boy from Tandale. Ujumbe huo uliandikwa na Diamond katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram akielezea furaha yake ya kushinda tuzo hiyo. Hata hivyo, baby mama wake Zari the Boss Lady naye amechukua muda wake na kumpongeza Diamond kwa kuandika, "Congrats baby Diamond Platnumz for becoming the first African artist signed under Universal to hit 6 times platinum sale on Your Marry You featuring Ne-Yo record. I'm super proud." Hicho ndicho alichokiandika Zari. Katika uchukuaji wa tuzo hiyo, Diamond alisindikizwa na Zari pamoja na Rayvanny ambaye yuko chini ya usimamizi wa lebo ya msanii huyo, yani WCB. Enjoy mziki mzuri kutoka kwa Diamond Platnumz.